Ni matumaini yangu kwamba popote pale mlipo hamjambo, ndugu watazamaji wa Menya TV. Kama nilivyowaambia kabisa, nimewapromise kwamba nitakuwa nikiwafundisha Kiswahili, na sasa hivi nataka tuanze kidogo, yani niwape introduction. Taanzia kwa nini? Tuwaze, mtu akitaka kujifunza Kiswahili anaanzia wapi? Je, ukifika Tanzania au mahali ambapo wanaongea Kiswahili unaweza ukafanya nini? Ukimkuta mtu ambaye ni Mswahili unaweza ukamwambia nini? Nini neno la kwanza unaweza ukamwambia mtu ni ambaye ni Mswahili na ni mara ya kwanza kumkuta? Nakuja nikuambie nini unaweza ukakifanya. Jamani, ukimkuta mtu kwa mara ya kwanza unamsalimu, yani ndiyo maana nataka tuanzie kwenye salamu za Kiswahili. Tunasalimianaje ikiwa na asubuhi? Unamsalimiaje mtu ikiwa ni saa 6, ikiwa ni baada ya saa 6 jioni au usiku? Hizo ni salamu nyingine nyingi ambazo nitakuwa nikiwafundisha katika au kwenye channel hii, na napenda ufanye subscribe, like na share ili kabisa somo la siku nyingine lisije likakuponyoka. Mimi ni mwalimu ambaye ninajua la kufanya na ninakupromise kwamba nitakufundisha Kiswahili na utakuwa ukizungumza kama Mswahili, Mswahili mwenyewe kabisa. Unajua Waswahili sisi ni waungwana, na ndio maana unaona mimi kila siku huwa mimi ninacheka, kwani Waswahili hatuna moyo mbaya sana. Tunakuwa na moyo mzuri, moyo mwema, na tunakuwa na moyo wa upendo, na tunawapenda wale wote ni binadamu. Binadamu tunatakiwa tupendane jamani. Hamna haja ya kuchukiana jamani. Kwa nini tunachukiana? Tuje tunapendana na tujivinjari, kwani maisha mafupi ni simple. Hebu tuenjoy basi. Asante.